Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, bado tupo hapa na tunaendelea kukuletea mambo mazuri kutoka hapa Sabasaba. Hapa nilipo nipo katika kitengo maalum cha makosa ya mtandaoni. Tutapata kusikia mengi kutoka kwao, nini ambacho wanakifanya, lakini pia yale mambo yote msingi ambayo anatakiwa kuyafahamu ili hatimaye aweze kuepukana na makosa haya ya kimtandao. Niko na mheshimiwa hapa, mtaalamu wetu, atajitambulisha jina lake na baada ya hapo atatupitisha katika hatua chache zile ambazo mnazifanya, yale ambayo mnayafanya kuweza kuwahabarisha umma na kuwapatia elimu wananchi. Karibu.
Sawa. Kwa majina naitwa Sajenti Mtakula kutoka Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi, kitengo cha uchunguzi wa makosa ya kimtandao. Nipo hapa katika maonyesho ya biashara ya 49 kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Kwanza wapate kujua tunaposema makosa ya kimtandao au kwa lugha ya kigeni tunasema cyber crimes tunamaanisha nini? Kwa sababu watu wengi huwa wanajua labda ni makosa ambayo labda ni mapya sana ambayo hayajawahi kutokea. La hasha. Cyber crimes ni makosa yanayofanywa na watu kwa kutumia vifaa vya kimawasiliano ambavyo vinawezeshwa kupitia mtandao. Lakini makosa haya ya jinai awali yalikuwa yanafanyika ana kwa ana, ina maana baina ya mtu na mtu. Kwa mfano, kama kosa lilikuwa ni lugha ya matusi, ina maana kulikuwa na mtu na mtu walikuwa wanatukanana dhahiri. Lakini kwa sasa hivi matusi hayo, mfumo wa utendaji wa hayo makosa umebadilika. Matusi hayo sasa hivi mtu anaweza akatumia simu yake au kompyuta yake akaandika text and then akatuma kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tukiangalia pale tunaona lugha ilikuwa ni ya matusi, lakini modus of operandi, mfumo uliotumika kwa ajili ya kutekeleza kosa hili ni vifaa vya kimawasiliano pamoja na mtandao. Ndiyo. Sasa makosa haya yamegawanyika katika makundi makuu mawili. Tuna makosa ambayo yanategemea mtandao moja kwa moja. Makosa haya tunaita ni cyber dependent crimes. Ina maana pasipokuwa na mtandao haya makosa hayawezi yakafanyika. Kwa mfano, mtu anapoingilia mfumo wa kampuni fulani, pasipokuwa na mtandao, ina maana huyu mtu hawezi akauingilia huo mfumo. Lakini mtu anapopiga picha za utupu au kurekodi video za utupu, akirekodi au akipiga picha za utupu ikabaki privacy yake kwenye simu, hilo linakuwa sio kosa, inakuwa hakuna shida. Lakini picha hizo hizo za utupu au video hizo za utupu atakapozituma sasa katika mitandao ya kijamii, tayari hapo linakuwa kosa kutuma picha za utupu mtandaoni. Yeah. Kwa hiyo haya tunasema ni cyber dependent crimes. Lakini kuna makosa ambayo yanawezeshwa kupitia mtandao. Haya kitaalamu tunaita cyber enabled crimes. Kwa mfano, kama nilivyotoka kusema hapo awali, kosa lilikuwa ni lugha ya matusi. Awali lilikuwa ni baina ya mtu na mtu, walikuwa wanatukanana dhahiri, lakini kwa sasa hivi ili kosa hilo liweze kutendeka, mtu anatumia kifaa chake cha mawasiliano kwa maana ya simu au kompyuta, alafu anamtumia mtu mwingine. Lakini siku hizi kuna kosa la wizi. Zamani watu walikuwa wanatembea na fedha zao kwenye mabegi, kwenye mabasi, wanatekwa njiani na majambazi, zile fedha zinaibiwa. Lakini siku hizi mfumo umebadilika. Watu hawawateki tena watu kwenye mabasi. Ya, mtu anatumia tu simu yake, anaandaa meseji yake nzuri, akiamini kabisa kwamba kwa siku hizi kwamba watu wengi wanatumia huduma za money transaction kupitia vifaa vyetu vya kimawasiliano kwa maana ya simu. Kwa naamini kwa huu muda nikituma hii message yangu kwamba hiyo pesa itume kwenye namba hii, jina litatokea hivi, ninaamini katika watu 100 mimi watu 10 si wakosi. Kwa hiyo hilo kosa ni la wizi, lakini wizi huo umefanyikaje kwa sasa hivi? Umefanyika kwa kutumia njia ya mtandao. Kwa hiyo wananchi wanaokuja katika banda letu hili tunawaelimisha waweze kuyatambua, kwanza wajue maana ya makosa ya mtandao, lakini waweze kugundua aina za makosa ya kimtandao. Lakini pia kama tunavyofahamu kwamba siku hizi dunia ni kijiji. Ni kijiji ni kwa maana gani? Kwamba huduma zote za kijamii, huduma za kiafya, taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo, lakini taarifa mbalimbali zinazohusiana na siasa tunaweza kuzipata kwa kutumia kifaa chetu cha mawasiliano kilichopo kiganjani kwetu. Kwa maana ya simu iliyopo kiganjani kwako unaweza ukapata hizo huduma zote. Lakini kompyuta pia iliyopo mbele yako unaweza ukapata hizo huduma zote. Kwa hiyo hapa tunaona faida kama iwapo mtandao utatumika vizuri.
Tunaona siku hizi watu wanasoma mtandaoni, tunasema ni e-learning. Watu wanasoma mtandaoni, wana graduate, wanapata vyeti, chuo kipo Uingereza, lakini mtu anasoma yuko Tanzania. Hiyo ni faida ya mtandao, iwapo pia mtandao utautumia vizuri. Lakini kupitia teknolojia hiyo hiyo ambayo imerahisisha huduma mbalimbali kama nilivyosema hapo awali za kijamii, kisiasa, michezo, wahalifu wanatumia hizo loopholes kutengeneza websites ambazo zitakuwa zinawaaminisha watu kwamba huduma zile ambazo zilikuwa zinatoka kwa usahihi ndizo hizi. Kwa mfano, siku hizi tuna hizi online shopping. Kwa mfano, mtu anaweza akanunua kitu kupitia labda website ya Alibaba, kile kitu kikaja kikamfikia. Hapo tunaona faida kwenye upande wa mtandao. Lakini mhalifu sasa website ile ile anaweza kaiongezea herufi hii moja tu, badala kuwa Alibaba anaweza akasema Alibaba, kaongeza i moja. Mwananchi anaweza akaamini kwamba hii ni website sahihi ya kuagiza vitu, akaagiza vitu, akatuma fedha yake. Mwisho wa siku anakuja kukuta kwamba ule mzigo aliotegemea kuupata haupati. Tayari anakuwa ameshafanyaje? Ameshaibiwa. Kwa hiyo tunaona hii teknoloji imerahisisha baadhi ya huduma, lakini kupitia hiyo hiyo urahisishaji wa huduma kuna baadhi ya wahalifu wanatumia loopholes kwa ajili ya kutenda uhalifu. Kwa hiyo wananchi wakifika katika hili banda letu huwa tunawapa hiyo elimu wawe makini na huduma wanazozipata mtandaoni. Ndio.
Wakati fulani wananchi wengi hawafahamu haya mambo. Pengine nimetendewa, mtu amesambaza picha za utupu za mtu mwingine, hajui hatua gani afuate ili hatimaye ninyi muweze kupata kumsaidia. Mnamsaidiaje mtu kama huyu? Afuate hatua gani ili hatimaye kuwafikia ninyi?
Ndio inapotokea mtu ametendewa kosa hilo kwamba picha zake za utupu zimerushwa mtandaoni, hatua ya kwanza ya kufuata, afike kituo cha polisi akatoe taarifa. Atakapotoa taarifa, wale askari waliopo pale kituoni watahitaji full information, taarifa zote muhimu kuhusiana na hilo tukio. Kwa maana kama ilitumika labda mtandao wa kijamii, labda tuchukulie wa WhatsApp, si ndio? WhatsApp ina maana mtu anaweza akatuma kwa kutumia namba yake ya simu akawatumia watu wengine, basi ile namba ya simu inatakiwa iwepo pale. Lakini kama taarifa ilitumwa kupitia akaunti fulani ya Facebook na hiyo akaunti anaifahamu, basi ni vizuri akaiwasilisha kwenye reception yetu ya kupokelea hizo taarifa. Itachukuliwa hizo taarifa. Baada ya kuchukuliwa hizo taarifa zitafikishwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, na maana zitapewa mpelelezi hizo taarifa kwa ajili ya kuzishughulikia. Huyu mpelelezi atawasiliana na sisi polisi makao makuu, ambapo ndo kuna makao makuu ya kitengo chetu cha cyber crimes. Kwa hiyo zitaletwa, kama ni namba ya simu italetwa pale kwetu, kama ni account number ya Facebook au social media yoyote italetwa pale kwetu. Sisi tuna vifaa kwa ajili ya kuchakata na kupata taarifa za kina kuhusiana na huyo mhalifu aliyotenda ile uhalifu na kuweza kumfikia, lakini baadaye kuweza kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria kwa maana ya kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa kwa kosa alilotenda.
Haya, asante. Tukihitimisha hapo, tunaona kuna fingerprint. Unaweza kutuelezea japo kwa ufupi?
Fingerprint ni moja kati ya vitengo vilivyopo katika kamisheni yetu ya uchunguzi wa kisayansi. Kazi yake kuu ni kuchunguza alama za vidole za watu mbalimbali iwapo watahitaji huduma. Kwa mfano siku hizi kama ukiwa unaenda kwenye makampuni mbalimbali au unataka kusafiri nje ya nchi, ukitaka kwa maana kwamba ukiwa unataka kuapply visa, lakini kama utakuwa unahitaji kumiliki silaha, hizo huduma zote huwezi kupata. Kwa mfano kama kumiliki silaha, huwezi ukaruhusiwa kumiliki silaha pasipokuwa na kitu kinachoitwa hati ya tabia njema. Kwa hiyo ofisi husika itakwambia tunahitaji hati ya tabia njema kutoka polisi. Kwa hiyo mwananchi atakuja kwetu, sisi tutachukua taarifa zake za alama za vidole baada ya kuwa amesha apply online, maana hii huduma inapatikana online. Ukiandika tu PCC kwa maana ya Police Clearance Certificate, website itafunguka, uta apply, utaandika taarifa zako muhimu, utatumiwa control number, utalipia shilingi 10,000 kwa Mtanzania, lakini kwa raia wa kigeni atalipia $50. Baada ya kumaliza kulipia, system yenyewe itakuruhusu uweze kuprint ile document. Kwa hiyo utaprint document, ukisha print hiyo document utakuja kwetu, tutakuchukua alama zako za vidole. Baada ya kuchukua alama zako za vidole, sisi tuna mfumo ambao unaitwa ni Automatic Fingerprint Information System. Huu kazi yake kuu ni kwa ajili ya kusearch taarifa mbalimbali, taarifa za fingerprint za watu mbalimbali ili kuweza kujua Background yao ipoje? Ina maana kama ulishawahi kuhukumiwa kipindi cha nyuma au ulishawahi kutuhumiwa kwa kosa lolote la jinai kwa kipindi cha nyuma, tukishachukua fingerprint zako tukiingiza katika mfumo wetu, zitatuletea kwamba huyu mtu alishawahi kuhukumiwa kipindi fulani. Ndio, lakini kama haujawahi kufanya kosa lolote la kijinai, ina maana mfumo wetu utatuambia kwamba huyu mtu yuko safi, ndipo utakapokuwa umepata sifa ya kupata hiyo police clearance certificate.
Haya basi, mimi ni washukuru sana kwa machache ambayo mmetushirikisha. Tunaamini kwamba baadaye tunaweza tukapata vipindi vingi vizuri kuelimisha wananchi juu ya makosa haya ya kimtandao na namna gani waweze hatua gani wafuate endapo watakutana na madhila kama haya.
Ndio.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana, tunashukuru.